Now to matters politics. Orange Democratic Movement Party, if you prefer the acronym ODM, has pitched camp in Kilifi County to drum up support for ODM candidate Harrison Kombe in the upcoming Magarini by-election set for 27th of November 2025, as campaigns continue to hit fever pitch. Rose Gakuku with the details.
With just weeks to the by-election, ODM leaders in Kilifi County have stepped up campaigns for Magarini parliamentary candidate Harrison Kombe. Kombe will face stiff competition from several opponents, including former UDA candidate and now DCP flag bearer Stanley Kenga, as each side seeks to win the hearts of Magarini voters ahead of the November 27th polls.
Fanyeni vyote, lakini muniregeshe pale, na mimi kwa ushirika na rais moja kwa moja tutahakikisha hiyo barabara pia inaendelea.
The ODM campaign team led by Kilifi Governor Gideon Mung'aro, Kaloleni MP Katana, and Adu Ward MCA Samson Zia of Pamoja African Alliance took their message to Matolani, Hawawanje and Bombi villages, areas largely inhabited by farmers and pastoralists.
Huyu tunakubaliana? Ni Kombe si Kombe? Wacha nione kwa mikono. Kombe, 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 Kombe. Tuonyeshe wale wakora ambao wamepangwa waje watuibie hapa, tuambie kwamba huku kuna wenyewe, kuna wenyewe.
The leaders are urging voters to give Kombe another chance to complete development projects he started before leaving the office.
Huyu Harry Kombe amedhulumiwa na kudhulumiwa kwake, nyinyi watu wa Magarini mlidhulumika zaidi, kwa sababu mlimpatia kura yeye, mkampatia huyu Zia, mkampatia Mung'aro na hata mimi kule nikapewa. Lakini ni kwa nini kura za Harry Kombe zikasemekana zilikuwa ni haramu, za ile nyingine zikawa ni halali? Sasa tarehe 27 tumregeshe Harrison Garama Kombe arudi kama mbunge wa chama cha ODM.
Residents urged one another to turn out in large numbers and support Kombe, saying his re-election would ensure continuity of ongoing projects.
Tuhakikishe every single vote haziendi kwa mtu mwingine, na tu watu wote wamesajiliwa, ili kwamba sisi nasi tupate haki za kidemokrasia, ili kwamba tuchague yule mtu mwenye tunampenda.
Tunataka tulete kura ili na sisi vijana waandikwe kazi, barabara tupate, na mifugo yetu iweze kupata mahali ya kulisha, na sisi tuishi kama watu wengine.
As campaigns gather pace in Kilifi and other regions set for by-elections, voters are being urged to make informed choices that will drive development in their constituencies.
Naanza la njara barabara hizi haha inabombika fundi skuli vile yako na watoto wangapi?
Rose Kaguku, KUTV, Nairobi.